Kwa nini nisiseme kwamba ikitokea mikono yako imefungwa? Kwa nini sijasema hivyo? Jambo hili ambalo ninajaribu kulileta kwako sileti kama somo nililolipangilia kwamba ngoja kwanza nione nasema nini, lakini kitu ambacho naleta kwako ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu ameuachilia kwa sehemu ndani yangu na ambao ninaamini wazi kabisa utakuwa ni majibu kwa watu wengi sana. Ninamwamini sana Mungu na ninamfurahia sana Mungu kwa sababu anapoachilia kitu anajua namna ya kukitetea. Anapoachilia kitu anajua namna ya kukitetea. Kwa sababu hiyo na mimi nataka na wewe unisikilize kwa sikio la kiufunuo, uone kitu hapo, na Mungu atakusaidia sana ndani ya hizi siku tutakazo kuwepo kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo kwa leo nitaanza kuweka msingi, na kikawaida ningetamani sana niseme yote leo yaliyoko huku ndani, ili at least huyu mtu nimuonjeshe aone hicho kitu ambacho Mungu anajaribu kusema, aone uhalisia wake kwenye maisha yake, yani kila mtu aone uhalisia wa hili jambo. Na bahati nzuri ni jambo ambalo niko hapa tu mimi kulithibitisha, kwa sababu Mungu amesema na wewe mara nyingi kuhusiana na hili jambo, hasa unapomuomba kuhusiana na swala la mafanikio, unapomuomba kuhusiana na swala la kubarikiwa kwako. Inawezekana Mungu amekuwa akisema na wewe, lakini kuna mazingira fulani ambayo hukumuelewa labda. Kwa hiyo ninafurahi sana hapa kwa sababu nitakuwa nazungumza na mtu, sitakuwa nazungumza na watu, lakini nitakuwa nazungumza na mtu. Kwa hiyo ningetamani niseme yote, lengo ni kwamba huyu mtu nimvutie ili asiishie leo, aje tena kesho, aone kwamba hiki kitu ni muhimu. Lakini mimi nimekuombea sana kwa Bwana kwamba Roho Mtakatifu akusaidie tunapoweka msingi sasa, na Mungu akupe neema, uhakikishe kwamba unakuwepo siku zote, lakini pia unisaidie kualika na watu wengine. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa nini ninasema hivi? Ninaona umenuna sana. Sijaelewa uko serious sana kutaka kupokea au ndo mambo mengi ya huko nje. Kwa hiyo nashukuru kama uko serious kupokea, na Mungu akubariki sana. Naomba nikwambie kitu. Swala la mafanikio kwetu sisi watoto wa Mungu tunahangaika nalo sana. Tunatumia nguvu kubwa sana, kiasi kwamba nguvu ambayo tunaitumia kutaka kufanikiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, kama tungekuwa na ufunuo, kwa sababu ukiona mtu amefanikiwa kwenye maisha yake ni kwa sababu kuna ufunuo amepata, sio kwa sababu amefungua biashara. Ndio maana wote mna uwezo wa kufungua biashara, lakini sio wote wanafanikiwa. Inategemea huyu mtu kuna ufunuo ameupata katika hilo. Na unajua tunaposema ufunuo, haya mambo sio lazima yaje malaika sijui yaseme. No, Mungu huwa analeta ufunuo kwenye fahamu zetu. Yaani mpaka pale mahali ambapo mtu atafika atasema, aha, okay, sasa nimejua. Kumbe ni simple namna hiyo. Kumbe ni rahisi namna hiyo. Kwa mimi nataka nikuonyeshe ndani ya hizi siku namna ilivyo rahisi kufanikiwa, lakini nikuonyeshe namna ambavyo shetani anawekeza maeneo haya kutuvuruga, na namna ambavyo ukipatumia vizuri patakuletea matokeo, lakini pia nikuletee na shuhuda pia nyingi ambazo tumemuona Mungu anafanya, ambazo wakati mwingine zitakutia moyo. Haleluya. Shuhuda ambazo zitakutia moyo uone uhalisia wa hili jambo. Lakini lengo langu tu sio kukupa ushuhuda ushangae. Lengo langu ni kwamba Mungu akusaidie na wewe utengeneze ushuhuda wako ndani ya hizi siku tutakazo kuwepo kwenye hii madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo namna Mungu sisi ametutengeneza, kuna namna Mungu ametuprogram. Kuna namna Mungu ametutengeneza sisi namna tunavyotakiwa kufanikiwa.
Kama ambavyo katika Ukristo, sikiliza, kama ambavyo katika Ukristo Mungu ametuunganisha kwa namna moja ya ajabu sana. Yaani Mungu kila mtu amemfanya kama kiungo cha mtu mwingine. Yaani mimi ni kiungo, sehemu ya kiungo katika mwili wa Kristo, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Tukiunganisha hivi viungo, tuna uwezo wa kupata matokeo makubwa kuliko kawaida. Haleluya. Ambapo sasa kufanikiwa kwetu sisi katika mwili wa Kristo kunategemea sana hivi viungo vinafanyeje. Hivi viungo vinafanya nini? Ukienda mahali popote ukaona kanisa limefanikiwa, ni kwa sababu kila kiungo kilisimama kwenye nafasi yake. Na ndio maana hata ukienda kwenye kanisa, moja ya vitu ambavyo shetani atavifanya, sio tu kwenye kanisa, hata kwenye familia. Shetani akiona kwamba kiungo kimoja kina nguvu na kuvitia nguvu viungo vingine, shetani huwa anapambana sana na hicho kiungo. Kwa hiyo aidha anaweza akapambana sana na huyo mtu, anaweza akapambana sana aidha ni mtu wa familia au ndani ya kanisa, akapambana naye sana kwa sababu anafahamu akimkamata huyu aliye muhimu ana uwezo wa kulivuruga kanisa zima. Vile vile viungo katika mwili wetu, kila kimoja kina umuhimu wake. Kila kimoja kina umuhimu wake. Na lengo langu ni kwamba baadhi ya viungo uanze kuvitazama kwa namna ya tofauti. Ndio maana nimekueleza, nimesema ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu alinipa. Aliniambia nataka watu wangu wafanikiwe, lakini shughulikia hili eneo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona Mungu akilifanya na akilithibitisha. Na kwa sababu ili ujue kwamba hicho kitu kinatoka kwa Mungu kweli, ili ujue kwamba kinachotolewa kinatoka kwa Mungu kweli, angalia uhalisia wake. Na kwa sababu Biblia inatuambia nabii, ili tujue kwamba ni nabii wa kweli, ni pale ambapo anasema mambo ambayo yanatokea, yanathibitika. Hata lisipotokea, lakini Mungu analithibitisha kwa nini halijatokea. Kwa hiyo mimi nataka tuone haya mambo muhimu kwa namna ambavyo Mungu ametuumba na namna ambavyo Mungu ametupa viungo vyetu katika miili yetu. Na ndio maana kiungo kimoja cha mwili wako, nazungumza tu habari ya viungo vya kawaida tu, kiungo mojawapo cha mwili wako kikidhibitiwa, kinaweza kikadhibitiwa na kina uwezo wa kuathiri maisha yako kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Sikiliza namna shetani anavyofanya kazi. Shetani anafanya kazi na sisi mno nje, sio ndani. Yaani shetani kuna wakati sisi ametushindwa rohoni kwa sababu tumeokoka. Kwa hiyo shetani anawekeza sana nje, na ndipo mahali ambapo anatuweza, na ndio maana kuna umasikini mwingi, na ndio maana kuna kushindwa kwingi, na ndio maana kuna kufeli kwingi. Kwa sababu kuna maeneo ambayo huwa anawekeza ambayo ni watu wachache sana wana uwezo wakamdhibiti shetani kwenye hayo maeneo. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya ufunuo. Kwa sisi ni kama vile Biblia inavyosema tuna viungo. Lakini anasema hivi kuhusiana na viungo, anasema hivi ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza. Kumbuka najaribu kuweka msingi leo. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 12. Nitaruka nitaenda mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12, nitaruka nitaenda mstari wa 26. Anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Mstari wa 26 anasema, na kiungo kimoja kikiumia, yani viungo vyetu vya mwili, kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza habari ya kanisa, sisi kama viungo. Sasa angalia, hii ni lugha ya picha ambayo Yesu alikuwa Paulo alikuwa anazungumza, lakini kuna kitu cha maana cha kiroho ambacho alitaka tukione kwenye mazingira hayo. Na kwa sababu swala la mafanikio nimekuambia na nimekuaga nikirudia hapa nikisema mara kwa mara, sio tu Mungu shusha mafanikio.
Ina utaratibu wake. Mpaka mtu mafanikio ya aina yoyote yamemfikia, yoyote ya kiroho na kimwili, yana njia zake, yana utaratibu wake. Na wewe unachotakiwa kufanya ni kujua tu huo utaratibu, kwamba hivi eneo gani mimi nikiligusa lina uwezo wa kuleta matokeo. Na shetani naye huwa anajiuliza hivyo, hivi eneo gani la maisha ya huyu mtu nikiligusa nina uwezo wa kudhibiti maisha yake kwa kiwango kikubwa. Haleluya. Kwa hiyo viungo vyetu vya mwili sisi, sijui macho, masikio, mdomo, mikono, miguu na kila kiungo tulicho nacho kwenye mwili, kila kimoja kina umuhimu wake. Na ndio maana unisikilize, ndio maana kuna wakati shetani huwa anapigana mtu asizaliwe. Na hata akishindwa huyu mtu akazaliwa, huwa kuna wakati shetani anajitahidi sana, kuna wakati mwingine mtu azaliwe bila kiungo fulani cha mwili. Umewahi kujiuliza swali, nini kinatokea au lengo la shetani ni nini? Akaacha kila kitu kwa huyu mtu, akaacha roho yake, akaacha moyo wake, lakini akashughulika na kiungo fulani cha mwili wake. Akazaliwa hana mguu, akazaliwa hana mikono. Umewahi kujiuliza swali, shetani anapata faida gani kwenye mazingira kama hayo? Ni kwa sababu shetani anajua matokeo ambayo Mungu ametupa kupitia viungo vyetu vya mwili. Na moja kati ya viungo ambavyo ni muhimu sana kiroho na kimwili, unisikilize. Moja kati ya viungo muhimu sana kiroho na kimwili ni mikono yako. Ni mikono yako. Moja kati ya viungo muhimu sana kiroho na kimwili ni mikono. Hili ni moja kati ya maeneo hatari na ni moja kati ya maeneo ambayo shetani anayaogopa kwa binadamu kuliko kawaida. Ndio maana nilikueleza nisema anaweza akaacha ukaokoka, ukanena na kwa lugha, ukaomba sana, ukakemea sana, lakini shetani ana target. Anajua akifanikiwa kudhibiti eneo la mikono ya mtu. Nitakueleza hapa taratibu alafu utanielewa namna ambavyo utaratibu wa kiroho unafanya kazi. Sasa angalia, Mungu pia ambaye mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wake, na yeye pia anayo mikono. Tuko pamoja? Mungu pia anayo mikono. Lakini mikono aliyonayo Mungu, mikono aliyonayo Mungu ni ya kiroho. Na kwa sababu Mungu yuko rohoni, kwa hiyo hahitaji mikono ya kimwili. Sasa angalia, anapomuumba mwanadamu ili aende akafanikiwe duniani, Mungu anaangalia anasema, okay, mimi Mungu niko mbinguni. Na anaeleza anasema, Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema ombeni hivi, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Ukienda kutafuta tafsiri ya hilo neno, anasema mambo yafanyike huku duniani, tuyafanye huku duniani kama Mungu unavyoyafanya mbinguni. Sasa Mungu anatumia kufanya mambo mbalimbali, anatumia viungo vya kiroho. Sasa inapokuja mwilini, huyu mwanadamu aishi mwilini, Mungu anaamua kumtengenezea huyu mwanadamu awe na hivyo viungo vya kimwili. Kwa hiyo kuwa na viungo vya kimwili, hii ni added advantage kwa mwanadamu, ni faida ya ziada ambayo Mungu anampa mtu ambayo yeye mwenyewe hana. Na ndio maana kuna vitu ili vifanyike duniani Mungu hawezi kuvifanya mbinguni, hawezi kuvifanya isipokuwa ameshirikiana na mtu. Na ndio maana wewe ni muhimu kwa Mungu kuliko unavyofikiri wewe. Ndio maana unaona kuna andiko moja kwenye Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anazuia silaha yake kupigana vita, ambaye anazuia upanga wake kumwaga damu kupigana vita. Amelaaniwa mtu wa namna hiyo. Mungu anasema hivyo. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ametuamini tuyafanye duniani kwa niaba yake, kwa maana ya kwamba tusipoamua kuyafanya yeye mwenyewe hawezi kuyafanya. Sio kwa sababu hana uwezo, lakini kwa sababu ya sheria iliyoko.
ambayo yeye mwenyewe Mungu ameiweka iliyoko kwenye ulimwengu wa roho na inayotawala kwenye ulimwengu wa mwili pia. Sasa wengi hawaelewi, unisikilize. Wengi wanaamini hivi, Mungu vitu vyote alivyo navyo huko kwenye ulimwengu wa roho, vyote alivyo navyo viko kichwani, viko kwenye sijui wapi, sijui viko wapi. Sikiliza, sikiliza. Alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Sisi ni manifestation yake, ni ufunuo wake. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anavifanya katika ulimwengu wa roho kupitia mikono yake. The same. Na sisi Mungu ametupa tuvifanye kupitia mikono yetu. Kwa sababu hiyo, tukiamua kutokutumia mikono yetu, maana yake kuna vitu vitafeli duniani. Na ndio maana shetani anajua umuhimu wa mikono. Soma Biblia yako, soma Biblia yako, nenda ukatafute neno mkono imetokea mara ngapi kati ya viungo alivyonavyo Mungu vya kiroho. Sikiliza, kati ya viungo alivyonavyo Mungu vya kiroho, mkono wa Mungu umetajwa mara nyingi kwenye Biblia kuliko kiungo chochote alichonacho Mungu. Kwa sababu nimekueleza, nimesema Mungu anavyo vya kiroho, sisi tunavyo vya kimwili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anao mguu wa kiroho, Mungu analo jicho la kiroho, Mungu anayo mkono wa kiroho. Sasa angalia hivyo vyote kwenye Biblia yako, nenda ukavihesabu. Angalia mkono umezungumzwa mara ngapi, angalia roho imezungumzwa mara ngapi, angalia sijui nini imezungumzwa mara ngapi, alafu cheki mkono umetajwa mara ngapi kwenye Biblia yako. Mkono umetajwa mara nyingi kuliko kiungo chochote chochote. Mkono umetajwa mara nyingi, mikono imetajwa mara nyingi. Unaona Biblia inatuambiaje? Inasema Mungu kwa mkono wake aliumba mbingu na nchi. Kwa mkono wake. Sisi kwenye ile Mwanzo ni tunaona Mungu akasema na iwe, Mungu akasema na iwe, ikawa, akaona ni vyema. Lakini angalia, nenda ukasome kwenye Isaya, nitakupa hiyo mistari taratibu. Ndio maana nimekwambia naweka msingi leo. At least tupate mahali pa kusimamia tunapoanza kujenga hicho kitu, nikuonyeshe, alafu tushughulike na hilo eneo, uone uhalisia wake, uone namna linavyoleta matokeo haraka. Yaani tukilifanya leo, uone tu kuanzia leo kesho namna ambavyo vitu vinabadilika kwenye maisha yako. Na nina ujasiri ninaposimama mbele yako, ninapolisema hili jambo, nina ujasiri nalo kwa sababu nimeliona Mungu akilithibitisha. Na ndio maana nimetiwa moyo na Mungu, sio mtu, Mungu, kwa sababu alipoweka ufunuo ndani yangu, nilipoupeleka kama alivyonipa ndani yangu, Mungu alikuja kudhihirisha na kuonyesha watu kwamba hiki kitu ni halisi. Na ndio maana nina ujasiri sana ninaposimama mbele yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa angalia, Biblia inatuonyesha kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa mikono yake. Kwa hiyo Mungu anayo mikono, aliumba kwa mikono yake. Alafu angalia, ni Mungu huyu huyu aliyetupa mikono. Ni Mungu huyu huyu ambaye anasema kama ninavyofanya mambo huku mbinguni na ninyi fanyeni hivyo hivyo wapi? Duniani. Kama mimi Mungu ninatumia mikono na ninyi lazima mtumie mikono. Ndio maana nimekueleza, nimesema moja kati ya maeneo ya kimwili ambayo shetani anayaogopa kuliko kawaida ni mikono ya mtu. Yaani, amini ninachokwambia. Shetani anaweza akaja kwa mtu akapigana na mikono yake tu na sio kitu kingine. Yaani mikono yake tu, na akadhibiti maisha yote ya huyu mtu. Yaani mikono. Takuthibitishia taratibu, utanielewa. Alafu tulifanyie kazi ili eneo, uone namna ambavyo Mungu anafanya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaamini, ninajua unamwamini Mungu. Haleluya. Najua unamwamini Mungu, lakini mimi pia sio mgeni machoni pako. Haleluya. Sio mgeni machoni pako. Mungu hajanipaga kusema vitu vya kufikirika. Na tumekuwa tukiona na tumekuwa tukipata shuhuda nyingi hapa. Shuhuda nyingi, na shuhuda zenu tumekuwa tukizipeleka na mahali pengine pia. Kwa hiyo wewe ni shahidi. Amini hili jambo. Amini hili jambo kwamba litakuwa na matokeo makubwa sana kwako. Sasa angalia, fungua na mimi ile Mithali 3 mstari wa 16. Mithali 3 ule mstari wa 16. Tutaenda nalo kwa undani sana hili jambo.
Mithali 3:16, ili eneo la mikono tutaenda nalo ndani sana kwa sababu ya umuhimu wake. Mithali 3:16, neno la Mungu linasema, kama hujapata sikiliza, muda wetu umeenda, niweke msingi hapa. Sikiliza tu mtu wa Mungu, sikiliza, utasoma kwa wakati wako. Anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Hapa alikuwa anamsema hekima. Kwa sisi tunajua tunapoanza kumsema hekima kama mtu, maana yake huko ndani tunamsema Yesu. Yesu ndio hekima, Mungu ndio hekima, ndio kila kitu. Kwa anasemwa kama mtu. Anasema ana wingi wa siku kwenye mkono wake wa kuume. Kwa hiyo tutaingia ndani huko tuone mkono wa kushoto unaweza wa kufanya kitu gani na mkono wa kulia unaweza ukafanya kitu gani, na namna ambavyo shetani ana uwezo wa kudhibiti mkono mmoja wa mtu akadhibiti kiroho, na namna ambavyo watu wabaya, namna ambavyo wana uwezo wa kuchukua vitu vizuri kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, namna ambavyo mtu ana uwezo wa kuibiwa hatima yake, namna ambavyo mtu ana uwezo wa kuharibiwa hatima yake kwa kutumia mikono. Na hapa sasa, kwa wale ambao wamewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, hapa watakubaliana na mimi vizuri. Lakini wale ambao labda wamewahi kukaa marafiki zao ni wachawi, wanawasimulia hizi habari, na wakati mwingine lazima tutumie kwa faida. Ukisikia rafiki yako kila siku mnamsema mchawi mchawi, pata faida kwake, muulize wakati mwingine vitu kama hivi ambavyo ninakwambia, upate uthibitisho, kwa sababu huyu mchawi hawezi kuingia rohoni na hajui kinachoendelea rohoni kwako. Lakini kuna maeneo wana uwezo wa kuwekeza. Eneo mojawapo ni kwenye mikono, na namna ambavyo wanaweza wakafanya ni kwenye mikono. Lakini pia anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Anasema utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Haleluya. Wingi wa siku mkono wake wa kuume, utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Nitaendelea kukuonyesha namna ambavyo Mungu anajisemesha mwenyewe, namna ambavyo huu mkono wake wa kulia unamaanisha nini na mkono wake wa kushoto unamaanisha nini. Kwa sababu hiyo sasa, nisikilize, nisikilize. Wewe nimekuambia una faida ya nyongeza ambayo Mungu hana. Kama Mungu ana mkono wa kiroho, alipokuwa anakuumba wewe, alikuumbia kwanza mkono wa kiroho. Hilo la kwanza, anaposema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano na kwa sura yetu, alikuumbia kwanza mkono wa kiroho usioonekana. Lakini pia hatua ya pili, anapoumba mwili anaumba mkono wa kimwili. Kwa hiyo mkono wako wa kimwili una connection na mkono wako wa kimwili una connection na mkono wako wa kiroho. Lakini pia huyu Mungu sasa kuna wakati anafanya kazi na mikono yako. Umewahi kujiuliza swali, Mungu anawezaje kushirikiana na mpagani? Anawezaje kushirikiana na mpagani ambaye rohoni huku amekufa kabisa? Mungu anamtumia kufanya vitu fulani. Umewahi kujiuliza swali, Mungu anashirikiana naye wapi? Manake huyu mtu Mungu anashirikiana naye mwilini, rohoni hayuko, hasikii chochote, haelewi chochote. Anafanya jambo alafu unamuuliza, unasema isee, Mungu amekujalia sana kuona hili jambo. Anasema wala sijaona chochote, mimi nimejisikia tu nikafanya. Mungu ameshirikiana naye wapi? Sawa, amepata hiyo idea rohoni, ni kweli kabisa, amedaka ile wazo limepita kwenye mawazo lake, lakini wapi Mungu aliposhirikiana naye na kumfanikisha? Ni mwilini, ni mwilini, kwenye mikono. Sasa sisi hapo tumepasahau. Sisi hapo tumepasahau. Kwa sababu gani? Tunapaona ni pa kawaida. Mikono yako ina siri kubwa sana kuhusiana na maisha yako. Mikono yako ina siri kubwa sana kuhusiana na maisha yako, sana kuliko wewe unavyofikiri.
Na kwa sababu hiyo shetani ana uwezo wa kudhibiti mikono yako, mikono ina uwezo wa kudhibitiwa. Na mikono yako ikidhibitiwa, maana yake mambo mengi sana, mambo mengi sana hayatakuwa sehemu yako. Na kwa sababu sisi hatujui sana nini kinachofanyika kwenye mikono yetu, tumefeli. Zaburi 1 ule mstari wa 3. Zaburi 1 ule mstari wa 3. Zaburi 1. Zaburi 1 ule mstari wa 3. Zaburi 1 ule mstari wa 3. Zaburi 1 mstari wa 3. Ni mpango wa Mungu kwamba kila ulifanyalo kwa mikono yako lifanikiwe. Narudia tena, nisikilize. Ni mpango wa Mungu kwamba kila ulifanyalo kwa mikono yako, kila ulifanyalo kwa mikono yako lifanikiwe. Anasema hivi, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Anasema wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo, na kila alitendalo, na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa sisi tunaweza tukajifanyia tathmini, ni mambo mangapi tunayoyafanya yanafanikiwa na ni mambo mangapi hayafanikiwi. Okay. Sikiliza, unaposoma Biblia yako kwa mfano, Biblia inaposema hivi, ukimbariki Mungu, ukifanya kazi ya Mungu, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Mungu atabariki kazi za mikono. Narudia tena, anasema atabariki kazi za mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya mtu duniani kwenye ulimwengu wa mwili yanabebwa na mikono yako. Ndio maana kitu chochote ambacho hakina uhusiano na mikono yako, kitu chochote ambacho hakina uhusiano na mikono yako, hakuna namna kinaweza kikafanikiwa. Kwa hiyo ukisoma Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 17, Kumbukumbu 8 ule mstari wa 17, Kumbukumbu 8 na ule mstari wa 17, Kumbukumbu 8 ule mstari wa 17, anasema hivi. Angalia. Huku alikuwa anajaribu tu kuwaonya kwamba nawapeleka kwenye nchi ambayo mtafanikiwa sana, ambayo mtastawi sana, ambayo mtakuwa vizuri sana. Anasema hivi, ule mstari wa 17, anasema hapo usiseme utakapofanikiwa yote hayo, mifugo yako ikaongezeka, sijui nini, kila kitu kikawa vizuri kwako, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu, na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Inua kichwa chako unisikilize. Hapa wengi huwa tunakimbia. Hapa tunafikiri Mungu anasema mikono haiwezi kutupa mafanikio. Hapa anachosema ni hivi: nimeweka mafanikio ambayo mikono yako, utakapoweka mikono yako kuifanya, utafanikiwa. Sasa pamoja na kwamba utafanikiwa kupitia mikono yako, usijichanganye kwenye moyo wako ukasema ni mikono yangu iliyofanyeje, iliyonifanikisha. Mkiri Bwana. Kwa nini umkiri Bwana? Kwa sababu yeye ndio aliyeiwezesha mikono yako kufanikiwa. Kwa hapa alikuwa akanushi kwamba mikono ina uwezo au haina uwezo wa kumfanikisha mtu. Ndio maana mtu yoyote hata akiwa mpagani anaweza akawa yuko hovyo mahali pengi, anaweza akawa yuko hovyo rohoni, lakini akiwa vizuri kwenye mikono yake, akiwa vizuri kwenye mikono yake, cheki namna anavyofanikiwa kwenye maisha yake, cheki namna ambavyo mambo yake yataenda vizuri. Ndio maana nimekwambia, nimesema moja kati ya maeneo ambayo shetani atakuja kuyadhibiti, atakuja kuyadhibiti kwenye mikono yako. Kwenye mikono yako atakuja kukudhibiti hapo. Ndio maana sasa kwenye ulimwengu wa mwili sisi tunachelewaga sana. Sisi watoto wa Mungu tunachelewaga sana. Lakini nenda ukaangalie hiki ninachokusemesha mimi hapa. Hiki ninachokusemesha mimi hapa. Roho Mtakatifu aliponipa ufunuo huu, Alinisukuma kwanza kutafuta na kujifunza hili jambo. Nilipoanza kulitafuta na kujifunza zaidi hili jambo na kusoma na kuangalia vitu vingine, nilikutana na vitu vya ajabu sana. Nikagundua kwamba watu wa ulimwengu wanaijua vizuri sana hii siri na inawatoa kwenye maisha yao, lakini sio watoto wa Mungu. Na wanalipa hela nyingi, wanalipa hela nyingi ili kujifunza namna ambavyo mikono yao ina uwezo wa kuwaletea matokeo makubwa. Na kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize, kwenye ulimwengu wa roho hatufanikiwi sisi tulioko duniani hatufanikiwi duniani kwa sababu ni mtakatifu sana. Yaani hela haiji kwa sababu sijatenda dhambi jana. Yaani kwamba okay, nitajitahidi leo nisitende dhambi hata moja ili nipate hela. Hela haiji kwa sababu hujatenda dhambi. Ndiyo maana kiuhalisia mimi na wewe tunajua kwamba watenda dhambi ndio wana hela nyingi kuliko wasiotenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni wanazijua na zinawaletea matokeo. Kuna kanuni wanazijua na zinawaletea matokeo. Haleluya. Ndiyo maana sasa, sikiliza, ndiyo maana sasa kuna watu leo tunao duniani, sio Wakristo, sio watumishi wa Mungu, wenyewe wana uwezo wa kusoma mikono, alama za mikono, wana uwezo wa kusoma. Hii kwa wenzetu wanaita palm reading. Palm reading. Na wanapoanza kumfundisha mtu namna ya kusoma alama za mikono, hawa watu wanalipa hela nyingi sana. Wanalipa hela nyingi sana. Ajifunze tu kusoma, ajue mikono yake inabeba kitu gani, mikono yake ina nini. Ajifunze tu hivyo. Sasa angalia, mimi hiki nimeleta hapa bure na ninabembeleza njoo, njoo, njoo. Hawataki, hawana mpango. Lakini kuna watu wanalipa hela na wanafanikiwa. Ndio maana sisi kama kanisa tuna safari ngumu kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu pia kuna mambo tunajifunza huwa hatuyaamini, tunayaona tu kama vile ni ya kimwili ya kawaida. Lakini tunasahau kwamba mafanikio yetu sisi huwa yanapita mwilini. Sawa, yanatoka rohoni, lakini lazima yapite mwilini. Haleluya. Yaani mafanikio yako wewe yakitoka rohoni, mafanikio yako wewe yakitoka rohoni, kituo cha kwanza ambapo yanafikia ni kwenye mikono yako. Sasa haitoshi tu kusema mimi nimefanikiwa sana rohoni, mimi nimefanikiwa sana, mimi ni tajiri sana rohoni, mimi ni tajiri sana, kama hapa kwenye mikono yako hapajakaa sawa sawa. Hapajakaa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana sasa hawa watu tunaowaita ni palm readers, wanaosoma mikono, yani wana uwezo wa kuangalia mkono wa mtu, alafu wakasoma alama za mikono yako, wakasema okay, huu mkono wako ninavyosoma hii alama, huu mstari mrefu unaonyesha utaishi miaka mingapi duniani, unaonyesha utakufa lini. Ana uwezo wa kumwambia mtu siku atakayooa, atakayoolewa, atakayokufa na siku atakayoanza kufanikiwa kwa kuangalia tu mikono yake. Na ni kweli na kuwa hivyo hivyo. Sio kwamba huyu mtu ni mchawi amemroga huyu mtu ili afanikiwe, ili athibitishe hilo neno. Haipogo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, lakini wana uwezo wa kusoma hatima ya mtu. Hivi unaelewa hatima yako duniani imechorwa kwenye mikono yako? Ndio maana kuna wakati mwingine wala hawahitaji sijui kuuliza sijui baba yako ni nani, sijui ulizaliwaje. They want to know your hands. Kwa kusoma tu anajua okay. Yaani akiangalia tu mikono yako namna hii anajua huyu ni tajiri, huyu ni tajiri. Na nyinyi si unaelewa kitu ambacho unasema, si mkogo busy sana kusema mkono wako ukiwa na M, ukiwa na alama ya M, wewe ni tajiri. Si mmewahi kusikia eh?
Na mtu anajisifia kabisa, mimi M, ona mimi M. Sasa unajiangalia wewe wa kwako umechora X. Sasa hii X vipi hapa? Lakini kabisa unaona huyu mtu pamoja na kwamba ameweza, amekapata hako kaidia, lakini bado hafanikiwi kwenye maisha yake. Nenda kwa hawa watu, nenda kwa hawa watu ambao wanaenda kusoma alama za mikono yao, kwa hawa wataalamu. Yaani majitu yameenda shule. Sasa angalia huu ufunuo wameupata wapi? Sasa Biblia yako pia inaeleza aina mbalimbali za uchawi. Ndio maana nimekuambia nitakuonyesha haya mambo ili uyaone. Sema tu ni kwa sababu sisi kuna wakati mwingine hatuonagi hayo mambo haraka. Lakini hata tukiyaona hatuchukui serious kama watu wengine walivyo serious. Aina mbalimbali za uchawi ambazo kwenye Agano la Kale Mungu aliwakataza, aliwaambia mambo mbalimbali, msipige mafundo, msiroge kwa kupiga mafundo, msiroge. Sasa yote hayo wewe unaelewa nini Biblia inaposema hayo? Biblia inapokataza vitu vya namna hiyo inamaanisha nini? Nitakuonyesha kwenye Biblia mahali ambapo walikatazwa kusoma, kwamba wasiwaendee watu ambao wana uwezo wa kusoma, kwa sababu unapompelekea mtu akasome mikono yako, maana yake unajifungua maisha yako kwa watu, ili watu wajue maisha yako. Hawana haja ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho, hawana haja ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho, wana uwezo tu wa kukutazama kimwili. Ndio maana kuna wachawi wana uwezo wa kuja nyumbani kwako usiku ukiwa umelala, sio kwa sababu wanataka kukuroga, lakini kwa sababu tu wanataka kujua. Tunataka tujue huyu mtu ana kitu gani, mikono yake inasema nini. Sasa fuatilia haya mambo ili uelewe kitu ambacho najaribu kukuambia. Sasa mimi sikufundishi kwenda kusoma alama za mikono, na wala siko huko, na wala usifanye kosa la namna hiyo, utapoteana sana. Ila nataka nikuonyeshe uhalisia ulioko kwenye mikono yako, kwa sababu kama una mpango wa kuwa na hela, uwe na uhakika hela inapita mkononi. Sijui unaenda sawa sawa. Kwa hiyo shetani akifanikiwa kufunga mikono yako, manake hiyo hela haitapita hapo. Na isipopita hapo, haina mahali pengine popote pa kupita ili kufikie wewe. Kwa kuna maeneo lazima uwe makini nayo. Wana uwezo wa kujua hatima yako, wana uwezo wa kujua ulivyokusudiwa. Nenda ukaangalie, mtu wa Mungu, usifikiri naongea tu hapa vitu. Duniani huko wako bize na wanalipa hela. Kuna mtaalamu mmoja nilikuwa namwangalia, yeye anawasomesha watu hizo alama za mikono kuona wana nini, na inatokea hivyo hivyo. Anamwambia okay, unaona huu mstari wako uliokatisha hapa katikati, huu mstari uliokatisha unaonyesha kwamba wewe utaanza kufanikiwa. So unaona hivi vipingili vilivyokatisha katisha hapa, hii ni miaka tunaihesabu, ni miaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii ni miaka 7. Una miaka mingapi saizi? Na miaka 23. Anasema sawa. Maana yake ni kwamba umebakiwa na mwaka mmoja ili kufanikiwa. Hatima yako wewe ya mafanikio umebakiwa na mwaka mmoja. Anaisoma kwenye mikono. Alafu akimaliza kumwelekeza vitu vya namna hiyo, analipa dola 12,000. Dola 12,000 unajua ni shilingi ngapi? Ni zaidi ya milioni 25, si ndio? Zaidi ya milioni 25 kujua hayo. Una mpango wa kunipa shilingi ngapi? Zaidi ya yote lazima nimwage maji hapa, nitumie nguvu kweli kweli kuleta. Lakini sasa kwa sababu ndio kazi tulio nayo, tulioitiwa na Bwana. Sasa wale wanaoenda kule, anapokusomea namna hiyo, ni umejifunga wewe mwenyewe, kwa sababu umeenda kujifunua wewe mwenyewe kwa shetani kwamba maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo tunaposema maisha ya huyu mtu yamefungwa, yamefungwa wapi? Yamefungwa wapi? Tunaposema kwamba maisha ya huyu mtu yamekamatwa, yamekamatwa wapi? Na huyu mtu sasa unataka maisha yake yawe huru, unafanya vitu gani? Kwa hiyo wewe, mimi hapa nimekusemesha mambo mbalimbali. Nimekusemesha kwa habari ya mifumo, namna inavyodili na watu.
Na kwa sababu hiyo mifumo inapoanza kudili na mtu, inadili na mtu kwa sababu inamjua. Sasa imemjuaje? Imemjuaje? Moja ya vitu ambavyo shetani anahangaika sana, shetani anatumia nguvu sana kujua huyu mtu amekusudiwa nini, kwa sababu shetani huwa hajui kila kitu. Ndio maana watatumia njia mbalimbali. Wakati mwingine watakuja mtu akiwa amelala wamchanje, labda waangalie kitu kwenye damu, labda waangalie kitu fulani. Ni kwa sababu tu sisi wenyewe hatujaelewa bado haya mambo namna ambavyo yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza kufungwa mikono yako na shetani baada ya shetani kuona kile kilichoko kwenye mikono yako. Ndio maana sio kila mtu anayekuja kwako, ndugu yangu, yani wewe, bwana wewe. Sio kila mtu anayekuja kukushikashika namna hii ni kwa sababu anataka kushika tu. Ndio maana wapelelezi wanaelewa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mungu amevifanya vya tofauti kwa mtu, kuliko kitu kingine chochote ni alama zilizoko kwenye mikono. Sio rohoni, mkono. Yaani hiki ndio kitu pekee, alama ulizonazo mkononi wewe hakuna mtu mwingine yoyote alionazo duniani. Sasa wewe jiulize swali, kwa nini Mungu atofautishe hivyo? Kwa sababu jambo la kwanza, sisi sote hatuna hatima moja. Hatuna hatima moja. Tunaweza tukawa urefu sawa, wanaweza wakazaliwa ni mapacha wanaofanana, lakini nenda kwenye alama za mikono, hawafanani. Kwa nini? Kwa sababu hatima yao sio moja. Kwa hiyo kinachotofautisha hatima zetu kimechorwa kwenye mikono. Sasa sio wewe tu ambaye umechorwa, Mungu yeye mwenyewe mikono yake imechorwa pia. Mungu akitaka akujue wewe, yani sio kwamba akujui, lakini kuna vitu Mungu akitaka kufanya na wewe, kuna wakati Mungu huwa anasoma mchoro ulioko kwenye mikono yako. Hujasoma neno la Mungu linaposema nimekuchora kwenye vitanga, amekuchora ili iwe nini kwa mfano? Sasa nenda ukaangalie lile neno nimekuchora. Halimaanishi kwamba Mungu alikuwa anaangalia anasema okay, ana pua ndogo, okay, ngoja nichore pua ndogo, mrefu, ngoja nichore. No. Maana yake ni kwamba alama zako wewe Mungu ameziweka mkononi mwake. Anasema kuta zako ziko mbele yangu. Kuta zako wewe kuwa mbele za Mungu zinamaanisha nini? Sasa utaanza kuelewa taratibu namna ambavyo wachawi wana uwezo wa kuiba maisha ya mtu, namna ambavyo wana uwezo wa kuiba maisha ya mtu kirahisi. Na nitakuelewesha namna ambavyo una uwezo wewe kuprotect maisha yako, adui asipate nafasi ya kukuharibu. Na kwa sababu kuna maeneo ambayo Mungu anayapa umakini, lazima na wewe uyape umakini hayo maeneo. Moja kati ya maeneo ambayo Mungu anayapa umakini ni mkono wake. Nenda ukaangalie kwenye Biblia. Tunaponywa kwa mkono wa Mungu. Hakuna kitu chenye nguvu kama unasema mkono wa Mungu umeshuka juu yangu. Hakuna kitu kama hicho chenye nguvu kama hicho. Mkono wa Mungu uko juu yangu. Mungu ameachilia, ameshusha mkono wake kwangu. Hakuna kitu chenye nguvu kama hicho. Una Roho Mtakatifu ndani, lakini kuna wakati Mungu anashusha mkono wake kwako. Akishusha mkono wake kwako ni hatari, na shetani asingependa mkono wa Mungu ushushwe kwako, kwa sababu anajua nguvu iliyoko kwenye mkono. Ndivyo ilivyo duniani. Sisi ni watu wa kiroho, lakini pia tunaishi mwilini kama watu wengine wanavyoishi mwilini. Kwa sababu hiyo kanuni inayomwathiri mpagani ndio hiyo hiyo inayomwathiri Mkristo. Sasa inategemea huyu Mkristo amekaa kwenye position gani ili asiathiriwe kama ambavyo mpagani anaathiriwa. Sasa ziko siri nyingi sana huku ambazo tutaendelea kuziona, tutaendelea kuzitazama na Roho Mtakatifu atatusaidia kuona jambo lililoko hapo. Naomba usimame.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza usiseme chochote, lakini mikono yako inasema kila kitu. Mikono yako inasema kila kitu. Una uwezo wa kwenda nyumbani kwa mtu, nisikilize. Una uwezo wa kwenda nyumbani kwa mtu ukaondoka na kila kitu chako, ila ukaacha mikono yako kwake. Yaani ukaiacha mikono yako nyumbani kwa mtu. Si wewe si umesikiaga ile wanasema kuna mtu amechomwa kisu, lakini hawajui ni nani aliyemchoma kile, ili wamjue wanafanyeje? Wanaenda kuangalia alama za mikono, si ndio? Wanachukua kile kisu, wanakipeleka kwenye mashine, waangalie alama za mikono, na watakukamata tu kwa sababu hakuna mtu aliye na mikono kama ya kwako. Kwa sababu hiyo unakuwa umeondoka, umekimbia, lakini umeacha mikono yako wapi? Kwa the same. Unaweza ukaenda mahali popote, unaweza ukaenda dukani, unaweza ukaenda eneo lolote, ukaacha mikono yako hapo alafu ukaondoka. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Usiku na mchana wewe unatafutwa. Usiku na mchana. Na shetani yuko tayari kulipa gharama yoyote ili akupate. Yoyote ili akupate. Na anafahamu kwamba akiipata mikono yako manake amekupata wewe. Ukiipata mikono ya huyu mtu, umempata yeye. Ukifunga mikono ya huyu mtu, umemfunga yeye. Sasa humu ndimo ambamo sasa wachawi wanachezaga usiku na mchana. Usiku na mchana. Yaani amekuonea wivu, anataka kukuroga, haji kuroga roho yako. Haya ndiyo maeneo ambayo wanacheza nayo. Wanaamua tu kwamba sikiliza, tunachotakiwa kufanya huyu tufunge mikono. Yes, anajidai anafanya sana biashara, funga mikono. Alafu wanafunga mikono, wewe endelea na shughuli zako. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Okay, we ni shahidi. Mara mwisho tulipokuwa hapa, tulikuwa tunaingia kwenye maombi hapa. Alafu nikasema kitu kimoja, unakumbuka kwa wale waliokuwepo. Tulipoanza kuomba, nikasema hivi, ninaona kuna mtu amefungwa mikono. Alafu ghafla tukaona manifestation ya dada fulani alikuwa amekaa pale. Wale waliokuwepo wanakumbuka namna ambavyo ule dada alianza kupiga piga ile mikono yake. Usifikiri alikuwa anapiga piga tu kwamba show. No. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho. Na ni kitu halisi kuliko unavyofikiri wewe. Huwezi kuona. Nimemwambia watu jana, nimesema, unajua Mungu anapokupa macho wakati mwingine ya kuona, kuna wakati unaona vitu vya ajabu sana lakini huwezi kusema. Na sijui kwa nini Mungu wakati mwingine anaweza akanifunulia nikaona kitu cha namna hiyo kwa mtu ambaye siwezi kumsaidia. Mimi sielewagi kwa nini. Mpaka leo naendelea kumuuliza Mungu maswali. Mimi naweza nikawa nakatisha njiani namna hii, alafu nikapishana na mtu amefungwa mikono hivi na kamba, alafu anatembea. Lakini kikawaida yuko busy anafanya hivi. Anatembea. Lakini mimi nikimtazama ninaona mikono imefanyaje? Imefungwa. Na hao nimewaona wengi kuliko unavyofikiri wewe. Sasa huwezi ukamuita mtu kama ukamwambia, hey, njoo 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 njoo, mikono yako imefungwa, atakuona wewe ndio kichaa. Ataangalia imefungwa wapi. Lakini nakuhakikishia mtu wa namna hiyo, nikamuita hapa nikamuuliza, na nitakueleza hapa. Wako watu mmeotaga ndoto za aina tofauti tofauti kuhusiana na mikono, nitakueleza. Kuna kitu umeona kinafanyiwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kuna vitu umeshika na nini, nitakuonyesha vyote hivyo. Mmeotaga ndoto za namna hiyo, alafu nitakwambia matokeo yanakuwa nini, ili ujue kwamba naongea na wewe. Ndio maana nimekwambia kuna wakati Mungu huwa anatuonyeshaga vitu, lakini wakati mwingine hatuvielewi au hatujui namna ya kuvifanyia kazi. Leo tu hapa wakati ninafundisha hapa, unajua Mungu amenifungua macho, nikaona watu iko stahili ya namna hiyo, lakini huwezi tu kuanza kusema sema. Na kwa sababu Roho Mtakatifu alinifundisha, aliniambia hivi, kuna kipindi nilikuwa nikiona chochote nasema. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, pika mawindo yako, pika mawindo yako. Sikumuelewa anamaanisha nini. Ilinichukua mwaka mzima. Pika mawindo wako manake nini?
Maana yake ni hii, ninapokupa ufunuo wowote, tafuta kutulia, elewa kabla hujaanza kusema, elewa, kwa sababu unaweza ukasema kitu ambacho hakijapikika vizuri, unakithibitishaje? Unaweza ukainua vita kwa watu ambayo haina maana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ulikurupuka. Kwa hata leo asubuhi nimeona hapa watu wanakuja kutoa sadaka, mikono imefungwa, na anatia huruma sana kuliko kawaida. Na aina ya vitu ambavyo nimeona hapa vilikuwa vimefunga, sio kamba ya aina moja, kamba tofauti tofauti. Na hizo nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini mwingine ninaona kamba ya katani? Kwa nini mwingine ninaona kama mnyororo? Kwa nini mwingine ninaona kama kamba ya mgomba? Kwa nini mwingine ninaona kama kamba ya nguo? Kwa nini mwingine ninaona kama gundi amewekewa? Kwa nini ninaona hivyo? Kwa ndio maana nina ujasiri sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nina ujasiri sana tukifungua mioyo yetu, tukamwelewa Roho Mtakatifu anachojaribu kusema na sisi kwenye hili eneo, tukalifanyia kazi hilo eneo, alafu utashangaa mafanikio ya haraka yatakapoanza kuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu hilo eneo lilidhibitiwa. Likifunguliwa hilo eneo, maana yake vitu vitaanza kutiririka, na hakuna wa kukuondolea hilo. Likianza kuleta matokeo kwenye hilo eneo. Unaelewa mtu wa Mungu kitu ninasema?